Anayeabudiwa ni Mungu mmoja tu, hana mshirika. Iwe ni ibada ya lazima, iwe ni ibada isiyokuwa ya lazima, hairuhusiwi kumshirikisha asiyekuwa Mungu, iwe ni katika swala au iwe ni katika ibada nyinginezo. Na yoyote mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika ibada, yeye amekuwa ni mushrik. Naomba nirudie tena. Na yoyote mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika ibada, iwe ni ibada ya lazima, iwe ni ibada ya sunna, iwe ni swala, iwe ni sio kuwa swala, yoyote mwenye kumshirikisha asiyekuwa Mungu, huyo ni mushrik, ameleta shirki. Kwa mfano, yule ambaye anamwabudu Mungu kwa kuwaonyesha watu na anajikurubisha kwa asiyekuwa Mungu, huyo amemshirikisha Mungu, na ndiyo maana siku ya Kiyama huyo hana malipo, na hukumu yake ni hukumu ya yule anayeabudu masanamu, ni hukumu ya yule anayeabudu masanamu, ni hukumu ya yule anayeabudu mizimu. Hakuna tofauti kati yao. Muhammad wa ali Muhammad salawat. Alafu mwisho anasema, amma ziyaratul qubur wa iqamatul maatim falaysat hiya min naw'i at-taqarrub ghayri llahi ta'ala fil ibada kama tawahamuhu ba'd man yuridu at-ta'na fi tariqati al-imamiyya. Anasema ama kuzuru makaburi, mashia wanapokwenda kuzuru makaburi ya maimamu wao au kuzuru makaburi ya mawalii wa Mungu na kufanya vikao vya kuwakumbuka maimamu vifo vyao, hiyo siyo aina ya kujikurubisha kwa asiye kuwa Mungu katika ibada. Mashia wanapokwenda kumzuru imamu au kumzuru mtume au wanapofanya vikao vya kumkumbuka al-Imam al-Husayn au vifo vya maimamu wao, ni aina fulani ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala sio kujikurubisha na wala sio kuwaabudu hao maimamu kama walivyodhania baadhi ya watu, bali ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa matendo mazuri, kama kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kwenda kumsalimia mgonjwa, kama kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kusindikiza janaeza, kama kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mungu kwa kuwatembelea ndugu zako katika dini, kama kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwasaidia mafakiri na maskini, kwa sababu kumtembelea mgonjwa ni jambo zuri ambalo mtu anapolifanya anajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na kupata thawabu na kuweza kulipwa, na wala sio aina ya kujikurubisha kwa mgonjwa. Unapokwenda kumtembelea mgonjwa, si kwamba umekwenda kumwabudu mgonjwa, bali unajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kumtembelea mgonjwa. Tendo hilo linasababisha kufanya jambo hilo ni ibada, na kama ni kwenda kumwabudu mgonjwa, hilo ni jambo ambalo ni shirki na ambalo ni kumwabudu mtu, na hilo ni kinyume na itikadi ya Mashia. Na vile vile vitendo vyote vizuri anavyovifanya mwanadamu, kama vile kuzuru makaburi, kama hivi vikao vya kumkumbuka al-Imam al-Hussein na kusindikiza janaenza na kutembelea ndugu, hayo yote ni mambo mazuri ambayo mwanadamu anayafanya kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na wala si kwa kuyaabudu mambo hayo. Jambo jingine muhimu, ila alama anasema, ama kuyatembelea makaburi Na kufanya majalis, hakuna shaka ni katika mambo mema ambapo sheria inayapendekeza mambo hayo, na haya yamethibiti katika ilmu alfiqhi, na hapa sio mahala pake, kwa sababu hapa anaelezea itikadi. Nukta nyingine muhimu katika matni anasema walgharad inna iqamata hadhihi al-a'mal laysat min naw'i shirki fi al-ibada kama yatawahamuhu al-ba'd. Na tendo hili la kuzuru makaburi ya maimamu, ya kutembelea makaburi ya mawalii wa Mungu, ya kufanya vikao vya kumkumbuka al-Imam al-Husain, sio aina ya shirki kama wanavyodhania mawahabi, na wala sio makusudiwa ni kuwaabudu maimamu. Tunapokwenda kumzuru Mtume, tunapokwenda kuwazuru maimamu na mawalii wa Mungu, sio kwamba tunakwenda kuwaabudu. Makusudiwa ni kulihuisha jambo lao, ni kuwafanya wabakie wako hai na kukumbuka dhikra yao na kuwabakisha katika jamii. Kwa nini? Kwa sababu wao ndiyo alama ya uwepo wa Mungu. Kwa sababu wao, lao si wao tusingemtambua Mungu. Ndiyo sababu ya kuenzi makaburi yao, ya kuwazuru, ya kuwatembelea, ya kufanya hauli za kuwakumbuka. Na Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, na yoyote mwenye kutukuza yale mambo ambayo ndiyo sababu ya Mungu kujulikana, ndiyo sababu ya Mungu kubakia, jambo hilo ni katika uchamungu wa nyoyo, wanalifanya wenye nyoyo za kichamungu. Mwisho anasema fakullu hadhihi a'malun salihatun thabata min ash-shar'i istihbabuha. Kwa hiyo mambo haya yote ni mambo mazuri yamethibiti katika dini na ni vizuri kuyafanya. Kwa hivyo anapokuja mwanadamu, anapofanya mtu yoyote hali ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, anapotoka mtu akenda kumsalimia mgonjwa kwa nia ya kujikurubisha kwa Mungu, anapotoka mtu kwa miguu yake miwili akenda kumsalimia ndugu yake kwa nia ya kujikurubisha kwa Mungu, anapofunga mtu safari kwenda kulizuru kaburi la Mtume au kuzuru kaburi la Ali au kuzuru kaburi la walii wa Mungu kwa nia ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na kutaka radhi za Mungu, mtu huyo anastahiki thawabu, na mtu huyo atapata thawabu kutoka kwa Mungu, kwa sababu nia yake ni nzuri, ni kumwabudu Mungu na wala si kumwabudu yule anayekwenda kumtembelea. Mwisho wa kunukuu aliyoyaandika Al-Allama Al-Muzaffar rahmatullahi ta'ala alayhi kwenye kitabu chake cha Aqaidul Imamiyya.
نبينا محمد.